Fire si fire. Fire si fire. Noma si noma.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewashauri vijana kujitenga na suala la utovu wa nidhamu sawa na kutumia uhalifu na vurugu katika kutatua maswala tata yanayowakumba. Akizungumza katika uzinduzi wa wiki ya vijana uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Pwani mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi, Kindiki amesema kwamba vurugu haziwezi kuwa suluhu ya tatizo lolote.
As we discharge our responsibilities, young people must have their voice heard, but not just their voice being heard. Their input must be put into action. And what they ask us to do should be implemented because they have a bigger stake than all of us in our country's stability. Therefore, the young people of Kenya must know that we in government understand how important the youth of Kenya is to the present and the future of our nation.
Katibu katika Wizara ya Vijana na Uchumi Bunifu, Fikirini Jacobs, amesema kuwa kupitia ushirikiano vijana wataweza kuimarishwa kiuchumi.
Kwa sababu kila kijana anaweza kuwa na tamanio la kujua ni nini kinaendelea kwa serikali, ama nafasi inapatikana wapi, ama fursa ya kazi ama biashara inapatikana wapi, na hana habari. Tumetengeneza kijitabu kinaitwa Passport ambayo inatoa mwelekezo na habari ya kule ambako nafasi kama hizi zinapatikana.
Fikirini amedokeza kuhusu app maalum ya mtandao ambayo itatumika kuwezesha vijana kiajira.
Tunataka ile passport tuibadilishe iwe ni app ambayo kijana anaweza akatembea nayo kwenye simu, ili wakati wowote awe anaweza akaangalia serikali iko na opportunity gani na naweza nika apply namna gani. Hizo ndo njia na ndo vitu ambazo tunataka kuzitoa kwa vijana kama incentive ndani ya wiki hii, na tukimalizia tarehe 12. Ikiwezekana hii app tutaizindua rasmi tarehe 12 wakati tukisherehekea siku ya vijana ulimwenguni.
Naye afisa mkuu mtendaji katika Baraza la Vijana la Kitaifa, Gloria Wairimu, amewashauri vijana kutumia mitandao kama ajira.
Na wale ambao wana zaidi changamoto imewazidi wanaweza kuingia kwenye social media, yani NYC_YouthVoice pale kwenye Facebook, kwenye X, kwenye Instagram, kwenye TikTok, na wakiingia tunaweza kuwajibu. Kama baraza la vijana, kazi yetu ni kuwasaidia vijana kuibuka. Kwa hivyo kazi yetu ni kuwakutanisha na fursa na pia kuwasaidia pale ambapo wanapata changamoto.
Baadhi ya vijana waliohudhuria kongamano hilo wakiongozwa na Mary Dama Thoya wamesema kuwa serikali inapaswa kuendeleza jitihada za kuwainua vijana.
Mimi kama kijana wa Kenya nimefurahia sana kuona hii event ya leo ya the launch of the Youth Week, kwa sababu according to even the Constitution of Kenya Article 55 ina mandate the government, or rather the state, to empower young people and ensure that they are involved in constructive dialogue on matters concerning the economy and the country.
Nimefurahi sana kujumuika na vijana wenzangu katika hafla hii ya kulaunch siku kuu ya vijana ulimwenguni. Na jambo ambalo limenasa akili yangu sana hasa katika mambo yote ambayo yameongelewa ni kwamba uhusisho wa vijana ama hivi vipengele tofauti tofauti vya vijana kumbe viko katika kaunti ya Taita Taveta peke yake ndio viko katika mwelekeo zinaendelea, lakini katika kaunti zetu za Kilifi, haswa Kilifi, mimi imeniuma sana kama kijana.
Nimekuwa hapa katika mafunzo ya leo ya siku ya vijana ulimwenguni kote, so nimejifunza mambo mengi. Kile ninachopenda kuhimiza vijana ni kwamba tujitokeze. Tumeambiwa kwamba kura zitapigwa very soon, so tujitokeze kwa wingi wanaotaka kuvie for seats huku kwa affairs za vijana countrywide na pia huku kwa kaunti zetu. Tujitokeze tu tuende huko, tuzidi kupigania sisi kama vijana.
Hamisi Kombe, Coco FM, kaunti ya Kilifi.
COCOFM, ladhayapwani.